أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله، وانفعنا اللهم بعلومه وبركاته في الدارين آمين يا رب العالمين. Tukiendelea na darsa zetu kwa taufiki ya Allah katika kitabu chetu cha Al-Matjaru Rabih, kitabu ambacho ni ahamu kila mfanya ibada kukifahamu ili aweze kupata faida zilizomo ndani ya kitabu hiki, kwani muallifu wa kitabu hiki amejitahidi kwa taufiki aliyopewa na Mola wake, ametukusanyia aya, ametukusanyia hadithi na maelezo mbalimbali ya wanawazuoni yanayoelezea fadhila ya ibada mbalimbali. Karibu yake tunaweza kusema hiki kitabu ni cha at-targhib, kwa maana ya kuwaraghibisha Waislamu kujitahidi katika kufanya matendo yatakayowapatia radhi mbele za Mola wao. Na kitabu chetu hichi tuko ukingoni na tuko katika mlango wa mwisho kabisa, pamoja na kwamba kidogo umekusanya hadithi nyingi, lakini tuko katika babu sifati dari thawabi. Kwa maana ya mlango huu shekhe ameuleta maalumu na special, amezikusanya aya na hadithi mbalimbali zinazosifu na kuelezea neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziweka katika pepo zake kwa ajili ya kuwaandalia wapenzi wake wenye kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Katika aya ya mwanzo ambayo huwa tunairejea ikibeba sura ya mlango wenyewe ni kauli ya Mwenyezi Mungu katika At-Tauba, yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun adhim. Tulipokuwa tukiendelea na mlango huu, tulisimama katika hadithi ya 2075. Hivyo leo kwa taufiki ya Allah tutaondokea katika hadithi ya 2076. Hadithi hizi zote zinatokana na Ibnu Abi Dunya. Kharaja aidan, kharaja Ibnu Abi Dunya biisnadihi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم, maneno yakitoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtukufu wa daraja anasema, Ardhul jannati baydau, ardhi ya peponi ni nyeupe. Ardhi ya peponi ni nyeupe. Arsatuha sukhurul kafur, katika vile viwanja vya peponi ni kama kuna miinuko. Tungelikuwa duniani tungelithubutu kusema kama milima. Kuna vitu kama hivyo, lakini sio vya madongo, ni kafur. Wakad ahata bihi almisku, na hiyo sukhurul kafur imezungukiwa au imezungukwa na miski. Mithlu kuthbani ramali, namna ilivyokusanyika mfano wa chuguu wa changarawe changarawe. Kwa maana ya peponi kutakuwa na vivutio vingi sana, kutakuwa mambo ya kupendeza sana. Sio pepo yote itakuwa katika sura moja, bali kila mahala na katika mlango itakuwa na mambo yake ya kupendeza. Fiha anharun muttaridatun, ndani ya pepo kuna mito, mito yake ni ya dumu dawama, mito yake haina tarehe ya kukauka. Na kama tulivyosomeshwa katika aya ya Qur'ani, fiha anharun, akatutajia kuna mito aina mbalimbali, min ma'in wa min asalin wa min labanin wa min khamrin. Hizo zote ni aina ya mito zilizoko peponi, na walio peponi wataneemeka na neema hizo bila ya kupangiwa utaratibu wa kusema leo mtakunywa maziwa, wala kupangiwa utaratibu leo mtakunywa asali, bali kile anachokitamani mtu ndicho atakachokipata wakati huo huo katika pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anatuambia Bwana Mtume ambaye yeye ameshapelekwa safari ya kuzitembelea pepo na moto, hata pale aliporudi akazungumza maneno makubwa akasema, tala'tu fil jannati, mimi nimeingia peponi, nimewaona yaliyomo peponi, nimewajua watakaoingia peponi. Faraaitu akthara ahliha, nikawaona wengi wa watu watakaokuwa peponi. Alfuqaraa, nimewaona wale wanyonge ambao waliridhika na unyonge aliyowapa Mwenyezi Mungu, masikini walioridhika na mgao wa Mwenyezi Mungu, wakaishi kama alivyowakadiria Mwenyezi Mungu, hawakulalamika mpaka kufika kufuru. Hawa ndio watu wa peponi. Lakini alipotembelea katika moto, aliporudi aliwaambia akina mama, watala'tu fi nnar faraaitu akthara ahliha nisaa, wengi niliowaona motoni ni wanawake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, pepo na moto ni nyumba mbili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pepo na moto inatafutwa wakati wewe ukiwa uko duniani. Pepo na moto unamuomba Allah kwa twaa zako na unajikinga na moto wake kwa kuyaepuka makatazo yake. Anatuambia fiha anharun muttaridatun, anasema fayajtamiu fiha ahlul jannati, itakuwa inafika wakati peponi watu wa peponi watajikuta wamekusanyika, wamekusanyika kama tulivyokusanyika darasani.
Na insha Allah katika hao watakaokusanyika peponi na sisi tutakuwamo insha Allah. Basi watakusanyika fiha, ndani ya pepo, ahlul jannati, wale watu wa peponi, adnahum wa akhirahum, wale wa mwanzo na wa mwisho, au wa daraja ya chini na daraja za juu. Tayib, watakusanyika watu hawa, fayataarafuna, wakikusanyika watajuana. Si Maalim Khatibu wewe, si Maalim Hassan wewe, si Maalim Adamu wewe, si Maalim fulani wewe. Watafahamiana baada ya kukutana katika pepo hizo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusalimiana na kutambuana, alafu fayabathu Allahu riha rahma, ataupeleka katika mkusanyiko huo upepo wa rehma. Ataupeleka Allah upepo wa rehma. Fatahiju alaihim, ule upepo utavuma kwao, kama vile unavyoona gari imepelekwa kwenda kuoshwa pale katika mashine ya kuoshea gari, alafu ikiingia pale maji yanafunguliwa yanafoka mule. Kwa hivyo na hawa watu waliokusanyika, Mwenyezi Mungu atawapelekea upepo wa rahma. Fatahiju alaihim rihul miski, utavuma kwao huo upepo wa rahma, huo una harfu ya miski. Sasa ghafla, baada ya kuvuma upepo huo, kila mtu atajikuta ameshafika nyumbani kwake. Akijikuta amefika nyumbani kwake, fayarji'u rajulu ila zaujatihi, anarejea mume kwa mkewe. Wakad izdada husnan wa tiba, amezidi uzuri na ananukia vizuri zaidi. Yaani baada ya kuondoka pale na kupitiwa na ule upepo, yani ni kama kwamba walikwenda kufanyiwa ukarabati upya. Kwa hivyo wanaondoka hapo, wakadizdada husnan wa tiba, wamezidi uzuri, wamezidi harfu nzuri, wanapendeza, wananukia. Fataqul, mkewe mule peponi amuulize mumewe, laqad kharajta min indi, bwana wewe ulipotoka hapa nyumbani kwangu mbele zangu, wa ana minka muujabatun, umetoka hali ya kuwa mimi kutokana na wewe mume wangu ni mwenye kuvutiwa, ni mwenye kupendezwa, umetoka sijiwezi mume wangu. Wa ana bika alana ashaddu ijaban, lakini mimi kwako wewe hivi sasa nimezidi kupendezwa na kuvutiwa. Kimezidi nini mume wangu? Haya ndiyo yatakayokuwa maisha ya watu wa peponi. Hakuna kuchakaa peponi, hakuna kung'oka meno peponi, hakuna kuota mvi peponi, hakuna kuzeeka peponi. Lakini kama alivyotwambia Allah, neema hizi hazipatikani kwa kutamani. Wa fi dhalika faliyatana fasilmutana fisuna, watu wajipinde, watu wayafanyie kazi maneno haya ndio wakapate neema hizo. Sio vitu hivi vinapatikana kama hapa duniani. Mtu anaweza akawa ana cheti cha form 4 yote midii mitupu, lakini akapenyezwa kwa sababu ana watu wake maofisini, akapata kazi nzuri. Yule aliyo na digirii akawa hana kazi. Kwa Mungu hakuna kupenyezana namna hiyo. Utaingia peponi baada ya Allah kuridhika na amali zako. Tunaendelea. Qultu, Mwandishi wa kitabu chetu anatuambia kullu ma tarahu, yote utakayoyaona na unayoyaona, fi sifati ljanna, yanayoelezea sifa za pepo, fi hadha alkitab, zilizomo ndani ya kitabu hichi cha Matjaru Rabihi, mazuwan ila ibni abi dunya, zote hadithi hizi zimetegemezwa katika kitabu cha Ibnu Abi Dunya. Yani shekhe huyu anasema kachukua katika kitabu hicho. Fahuwa mimma kad dhakarahu fi kitabi sifati ljanna. Hizi unazoziona hapa ndio zile hadithi na aya ambazo yeye Ibnu Abi Dunya amezitaja katika kitabu chake Sifatul Janna. Tayib, wa an Sahali ibn Sa'd radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, Bwana Mtume amesema, la yadkhulu aljanna, la yadkhulanna aljannata min la yadkhuluna aljannata, la yadkhuluna aljannata, wallahi wataingia peponi, min ummati, katika ummati wangu, 70,000, wataingia 70,000 au 700,000, au wataingia 700,000, watu 700,000, mutamasikuna, wakiwa wameshikamana, akhidhum ba'dhuhum biba'dhin, watakuwa wameshikana mkono kama vile wanavyoshikana mkono watu katika mambo yao ya dunia. Wameshikana mikono wanakwenda zao peponi. La yadkhulu awwaluhum hatta yadkhula akhiruhum, kundi hili hatoingia wa mwanzo isipokuwa mpaka aingie wa mwisho, kwa maana ili kundi lote linaingia kwa pamoja. Hiyo kama ni bahashishi ya watu maalum. Ujuhuhum, hawa watu watakapokuwa wamependeza, watakavyokuwa wamepambwa, watakavyokuwa wamenawirishwa, nyuso zao ala surati lqamari, zitakuwa zinang'ara katika ile sura ya mwezi, lakini lailatal badri, ya ule usiku wa mwezi mdande, mwezi 14. Kundi hili linaingia peponi katika sura hiyo. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameirawi Imamu al-Bukhari wa Muslim na Imam Muslim. Hadithi yetu ya pili, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, awwalu zumratin talijul janna, kundi la mwanzo ambalo litaingia peponi, suwaruhum ala surati lqamari lailatal badri la yabsuquna fiha, wakiingia peponi hawatatema mate, labda tena makohozi, mafua na nini hawatakuwa nayo huko peponi. Wala yatamakhatuna, ndio makohozi hayo, hawatatema mate wala hawatakuwa na makohozi. Wala yataghawatuna, wala hawatakwenda msalani. Taghawata ni kwenda msala mkubwa, na mara nyingi mtu akenda msala mkubwa lazima na msala mdogo uje. Kwa maana hiyo, kwa ufupi, hakuna kwenda msalani. Sawa, peponi hakuna kwenda msalani. Tayib, haya maneno yanatoka katika kinywa Cha mtukufu wa darja, kinywa kilicho kitwaharifu. La yataghawatuna, aniyatuhum fiha dhahabu, vyombo watakavyotumia ni vya dhahabu. Amshatuhum mina dhahabi, machano ya kuchania nywele ya dhahabu. Walfidhati, na ya fedha. Wa majamiruhum aluluwatu, majamiruhum aluluwatu. Anasema neno aluluwatu chini hapo, bifatihi lhamzati aluwatu, wa dhammiha uluwatu, wa bidhammi lami ulu, wa tashdidi lwawi ulu, wa fatihiha uluwa. Ismun liudi alladhi yutabakharu bihi, ni jina la udi ambao peponi ndio utakaokuwa ukichomwa ukiwaka na kunukia. Kwa hivyo udi wao watu wa peponi, anatuelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, utakuwa huo uluwa, lakini uluwa huo unanukia kweli kweli. Tayib, ndio majamiruhu. Majamar ni kama yale makaa ya kufukiza. Majamiruhum aluluwatu, yani makaa yao ya kufukiza na kupata harfu nzuri ni huo uluwa. Warashuhuhumul misku, wakitoka jasho linanuka harfu ya miski, na jasho ndio litakalokuwa linasafisha vile vyakula walivyokula matumboni. Wakitoka jasho tayari wanarudi kutaka tena wale. Ndiyo hiyo njia ya kwenda msalani hiyo. Tayib, anaendelea kusema likulli wahidin minhum zaujatani, kila mmoja wa watu wa peponi atakuwa na wake wawili. Yura mukhu suqihima min warai lahami, unaonekana ubongo wa ule msuli wa miguu yao nyuma ya hizi nyuma nyama. Kwa maana ukimwangalia humu unaona mpaka ule ubongo wa mfupa ule ndani, kitoto cha maana, kama unavyojua kitoto kikiwa kimekamilika, masha Allah, vitoto vya kweli, vitoto vya maana, vitoto vilivyoandaliwa, mpaka Allah akatwambia idha raaita thamma raaita naima. Idha raaita thamma, utakapokwenda kuona mambo ya huko na habari za huko, raaita naima, utaona hasa huku ndiko kwenye neema, huku ndio kwenye kustarehe, huku ndio kwenye mambo mazuri mazuri, wa mulkan kabira, na bila ya kuambiwa utaona huku ndio kwenye ufalme wa kweli, ufalme mkubwa uko huko. Sawa. Likulli wahidin minhum zawjatani yura mukhu suqihima min warai lahami. Sio kwamba anakoshakoa, anasema Bwana Mtume minal husni, kutokana na uzuri. Na maisha hayawezi kukamilika ya mwanadamu kama mwanamke lazima apate mume, na kama mume lazima apate mke. Hapo ndipo yanapokamilika maisha. Haiwezekani kwa asli ya maumbile yetu alafu mtu aseme mimi sishughuliki bwana na wanawake. Huyo mtu atakuwa ana ulakini, kwa sababu aliyetuumba anatuambia wa khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, wameumbwa kwa kazi maalum, Kuna utulivu unaopatikana ndani yake, kuna burudani zinazopatikana ndani yake. Kwa hivyo kimaumbile, wekewa kila aina ya chakula, bado utakuwa hujastarehe kama hujakaa na mtoto pembeni, si ndio jamani? Hata hawa watu wa dunia wanapokwenda katika shughuli nzuri nzuri huenda na wake zao, na wanapokwenda wengine katika mambo ya mabalaa yao, hata wenye miziki yao wanakwambia ukija na mpenzi utapata nafasi ya upendeleo na chupa mbili za bia utapewa, maana unahimizwa shughuli bila ya wanawake. Umefahamu eh? Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake anatushawishi tufanye ibada. Hivi hivi vyote ni vishawishi eh? Mwalimu, hivi vishawishi. Hata na wewe kumwambia mama watoto kumshawishi, ukatoa vipendo, ukatoa vizawadi, yani ile ni kumshawishi akupende. Targhib, unamraghibisha. Usikae na mke na wewe kama mahakama na mshtakiwa. Umefahamu? Unakaa, mwanamke anakaa hofu na wewe, sasa hivi baba yenu anarudi, kajikunja wote. Isiwe hivyo, lazima achanuke mtoto wa watu, na ndio utakavyoviona vitu usivyoviona we. Atahangaika mtoto wa watu, ende kwa shangazi, shangazi, mume wangu nimwandalie zawadi gani eh? Ataondoka siku ingine ende kwa bibi, bibi, mume wangu nishamfanyia moja mbili tatu, lakini nimfanyie nini apate zidi kunipenda eh? Utayaona mambo.